Ndipo Mungu anapotamani kumwangalia huyo mtoto wake, anasema yes, mwanangu amekuwa sasa. Lakini kila siku unasogea madhabahuni ukiwa ni kama mchanga, ukiwa ni kama mtoto mdogo, unashindwa kusogea ukiwa na nguvu ya shukurani. Mungu anaendelea kusema bado, acha mwanangu aendelee kupikwa, acha mwanangu aendelee kunyonya. Kumbe ifike hatua tunatamani kukua kiroho, tunatamani tuanze kukua kiroho. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Tunapoiendea hatua mpya, tuwe na neema ya shukurani ndani yetu, tuwe na nguvu ya shukurani ndani yetu. Hatua mpya ziko za aina nyingi. Unazaa watoto wanakuwa, lakini hujawahi kwenda kutoa sadaka shukrani, kumwambia Baba asante, watoto wangu naona leo wamefunga miaka 10, baada ya hapo wanafunga miaka 20, unashindwa kusogea tena mbele. Ni hatua mpya Mungu ambao anaachilia ndani yao. Haleluya. Lakini bado hata katika mazao yetu, mashamba tunalima, unavuna, ni hatua tofauti, ni hatua mpya. Tunashindwa kusogea mbele zake tukiwa na nguvu ya hatua mpya. Mifugo tunafuga inazaa, tunashindwa kumwambia Baba asante. Tunaenda makazini tunafanikiwa, tunashindwa kumwambia Mungu asante. Kumbe Baba anatazama moyo wenye shukurani. Mungu anaangalia ile nguvu ya shukurani iliyopo ndani ya mtoto wake. Haleluya. Kwa kila tunapoiendea hatua mpya, yapaswa tuwe na neema ya shukurani ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Amina. Tutukalie kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 95 mstari wa pili. Zaburi ile ya 95 mstari wa pili, 95:2. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Haleluya. Tuje mbele zake. Tuko mahali hapa ni mbele zake. Amen. Wote tumefika mahali hapa ni mbele za Mungu. Tuje mbele zake kwa shukrani. Tumesogea mbele zake, tuko madhabahuni pake. Tuna nguvu ya shukrani katika mikono yetu. Tuna moyo wa shukrani katika moyo wetu. Haleluya. Zaburi inasema hivi, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tuje mbele zake. Tumeshasogea mbele zake. Tuna neema ya shukrani. Tuna nguvu ya shukrani ndani yetu. Tumebeba sadaka ya shukrani, tukimwambia Mungu asante kwa ajili ya wiki mzima. Nimeona ukinitetea, nimeona ukininua, nimeona ukinipigania. Watoto wameenda shule, wamerudi nyumbani. Si kwamba wao ndio wanajua njia sana, si kwamba wao ndio wanatii sana, hapana. Ni mkono wako ukiendelea kuwalinda watoto wetu, ni neema yako ya ulinzi ikiendelea kutufunika. Haleluya. Tumevuka mabarabara makubwa, tumepanda vyombo vya moto. Si kwamba uko makini sana barabarani, si kwamba wewe unafahamu vizuri sana njia za kupita. Hapana, ni neema yake. Tumesogea mbele zake na shukurani. Tumekuja mbele zake tukiwa na nguvu ya shukurani mikononi mwetu. Mioyo yetu inajimimina mbele zake tukimwambia Baba asante. Au tumesogea kwa sababu ni mazoea ya kwenda kanisani, ni wajibu, ni desturi ya mimi kwenda kila Jumapili kanisani. Haleluya. Twapaswa kubadilika, twapaswa kukua, tuwe ni watu tunaokua, tukue katika ulimwengu wa roho, tutoke kwenye utoto na kubadilika, maisha yetu yakapate kuwa mapya. Tuwe watu wenye nguvu ya kumwambia Bwana asante. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Haleluya. Kwa hii ina maana kwamba tunapoenda mbele za Mungu tuwe ni watu tunaoenda na shukurani. Mioyo yetu na mikono yetu iwe na nguvu ya shukurani mbele zake. Tukaangalia kitabu kile cha Yeremia 30:19. Yeremia, kitabu kile cha Yeremia, Yeremia 30:19. Anasema tena, kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Haleluya. Haleluya.
Yeremia 30:19, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Hii ina maana tunakopita kwenye magumu tusiache kuwa na shukurani. Haleluya. Hata tupitiapo magumu, mioyo yetu, ufahamu wetu, usiache kumshukuru Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia kuanzia mstari wa kwanza, wanasema jinsi gani hawa watu walivyopitia, jinsi gani hawa watu walivyoachwa, lakini Mungu hakuwaacha, alikuwa pamoja nao. Nao mioyo yao ikaendelea kumtukuza Mungu, ikaendelea kumshukuru Mungu, ikaendelea kuwa pamoja na Mungu. Kwa kumbe nasi tunaambiwa tupitiapo katika hayo yote tunapitia, mioyo yetu isiache kuwa na shukurani. Mioyo yetu isiache kumwambia Baba asante. Haleluya. Kwa tuwe ni watu tunaosogea mbele zake kwa njia ya shukurani. Yeremia 33:11. Yeremia 33:11. Itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuru Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunaona hapa jinsi gani kwenye shukurani Bwana anavyorejesha. Kwenye ile nguvu ya kushukuru, Mungu anarejesha. Mungu analeta vitu ambavyo vilikuwa viko mbali na wewe kwa njia ya shukurani. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuru Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Haleluya. Kwa kumbe kwenye kushukuru, kwenye shukurani, tunafungua malango ya kurejeshewa vitu vilivyopotea. Tunafungua malango ya kurejeshewa baraka ambazo adui amekuwa amezizuilia kwenye neema ya shukurani. Haleluya. Lakini leo tumekuwa ni watu ambao tunashindwa kusogea mbele za Bwana na kumwambia asante. Je, unaruhusu neema ya baraka juu ya maisha yako? Kama unashindwa kusema asante kwa lile alilotenda jana, je, leo akakutendea kubwa zaidi ya lile? Unafunga mlango wa kutendewa. Haleluya. Lakini utakaposogea mbele zake ukimwambia asante, asante, nimeona Mungu umenipatia kitabu, asante naona Mungu umenipatia chakula leo, kesho atakupatia zaidi ya hicho. Amen. Kumbe kwenye shukurani kuna kurejeshewa. Kumbe kwenye shukurani kuna neema ya kurejezewa. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tujifunze kusogea mbele za Bwana kwa njia ya shukurani. Tujifunze kumkaribia Mungu kile tunaposogea madhabahuni, tukimwambia Baba asante, ili akapate kutenda, ili akapate kurejesha vile ambavyo adui amevipoteza, vile ambavyo adui amevikamata, vile ambavyo adui amevificha. Amen. Tumwambie Bwana asante. Unaposhukuru kwa hili ndipo anapotenda lile. Lakini hili unashindwa kumwambia asante, unazuilia mlango wako wa kutenda kwa lingine kubwa zaidi ya hilo. Unazuia hilo mlango wa kutendewa zaidi ya hilo, watu wa Mungu. Kwa tujifunze sana tunaposogea kwenye madhabahu. Tujifunze sana tunaposogea kwenye hizi madhabahu ambazo zinasema, zina nguvu, zina majibu, kuwa na neno asante. Kuwa na nguvu ya asante katika maisha yetu. Haleluya. Namwamini Mungu wa madhabahu ya upanga wa moto. Jinsi wewe utakavyojiambatanisha na madhabahu ndivyo Mungu anavyotenda kwako. Haleluya. Haleluya cha Mungu. Tuwe sanjani na huyu Yesu wa mahali hapa. Hawezi kukuacha. Jinsi wewe unavyokaa naye mbali ndivyo unavyoruhusu ule mlango wa kuachwa. Lakini unaposogea mbele zake kila nyakati ukimwambia Baba asante, nimeona mkono wako jinsi unavyonihudumia, nimeona baraka zako zikiandamana na mimi kupitia madhabahu yako upanga moto. Ninakushukuru Mfalme wa amani. Nasema asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Ndivyo unaporuhusu kurejezewa, kurejezewa, kurejezewa. Kila kilichokuwa mbali kinarejea juu ya maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tujifunze sana kuwa ni watu wenye shukrani, ili neema ya kurejeshewa ikapate kuwa ndani yetu, ili nguvu ya kurejezewa ikapate kuwa kwetu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Naipenda sana hili neno. Kumbe katika kutoa, katika shukrani yangu ndipo naporuhusu mimi zaidi ya kutendewa, zaidi ya yale ambayo yametendwa kwangu yakazidi kufurika. Tusiwe ni watu ambao tunasogea mbele zake tukiwa hatuna neema ya asante. Asante. Tuje hata katika mazingira ya mwili, asante ni neno dogo lakini lenye nguvu sana. Ni neno ambalo unaona kwamba ni rahisi sana kulitamka, lakini lina nguvu na lina maana nzito sana katikati ya mioyo yetu. Utapomwambia mtu asante, anahisi amani, anahisi furaha kwamba hata hiki nilichomtendea ameshukuru. Na mtu unaposhukuru kutoka ndani, macho, uso wa mtu unaonekana kwamba hii ameshukuru kutoka ndani. Haleluya. Mtu anaposema asante, ukimtazama nyuso yake, macho yake yanakuashiria iko ndani. Lakini leo tumezoea kuona watu wengi tunasema asante kwa sababu tu ni neno, lakini halitoki ndani. Halina ile nguvu ya kusema asante mbele za Bwana. Halina ile nguvu ya kurejezewa kile kitu ambacho kimepotea. Haleluya. Kwa tuwe ni watu ambao tunatamani kusogea mbele zake kila nyakati kwa neno la shukrani, ili tukapate ile neema ya kurejezewa kila kilichoharibika, kila kilichopotea, kila kilichoibiwa, kilichofichwa, Mungu akapate kukirejesha ndani ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Tukaangalie kitabu kile cha Amos, Amos 4:5. Kitabu kile cha Amos, Amos 4:5. Mkachome sadaka ya shukurani ya kitu kilichotiwa chachu, mkatangaze sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake, kwa maana ndivyo vipendwavyo viwapendezavyo ninyi enyi wana wa Israeli, asema Bwana Mungu. Haleluya. Hapa tunaona jinsi gani Bwana anavyopenda sadaka za shukurani. Mungu anavyotazama ile sadaka ya shukurani katika hii Amos 4:5. Jinsi gani Bwana anavyompendeza. Mkachome sadaka ya shukurani ya kitu kilichotiwa chachu, mkachome sadaka ya shukurani, mkatoe sadaka ya shukurani mbele zake, mkapeleke sadaka ya shukurani. Tukatoe mbele za Bwana sadaka yenye shukurani. Kumbe Mungu anatazama sadaka ya shukurani. Kumbe Bwana anapendezwa na sadaka ile ya shukurani. Kwa nini leo tunasogea mbele zake tukiwa hatuna sadaka ya shukurani? Kwa nini leo tunasogea mbele zake ikiwa mioyo yetu haina nguvu ya shukurani? Kwa nini leo tunakaa mbele zake tukiwa hatuna hofu ya shukurani? Anapendezwa na sadaka ya shukurani. Anapendezwa kuona watu wenye mioyo yenye shukurani. Haleluya. Lakini bado ukienda kuangalia pale Yona, kitabu kile cha Yona 2:9, Yona 2:9, Yona 2:9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Haleluya. Yona 2:9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Kwa kumbe hata sauti yako unavyoipaza mbele ya Bwana ukimaanisha kwamba ninamshukuru Mungu, ni sadaka tosha mbele zake. Haleluya. Lakini leo tumesogea mbele zake tunashindwa kutoa sauti zenye shukurani. Tunashindwa kutoa sadaka ya sauti tu, hata kumwambia Bwana asante. Mioyo yetu inashindwa. Mioyo yetu ni migumu.
Mioyo yetu haiwezi. Lakini hapa Yona 2:9 anasema kwamba lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, kwa sauti ya shukurani. Kumbe sauti yako pia ni sadaka ya shukurani mbele za Bwana. Lakini leo uko mbele zake, Bwana Yesu asifiwe, unashindwa kuitikia. Tuimbe na kucheza, unashindwa kucheza na kuimba. Anasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Leo tuko mahali hapa, tunashindwa kupaza sauti zetu za shukurani mbele zake. Tunashindwa kumimina mioyo yetu, tunashindwa kutoa ile sauti. Tukamwambia Bwana asante. Tukamwambia Baba asante. Tumeona mkono wako, tumeona neema yako. Naambiwa omba, mshukuru Mungu, paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Unashindwa. Unashindwa watu wa Mungu. Tumwimbie Bwana, unashindwa. Mtumishi wa Mungu anasema haleluya, unashindwa. Kumbe moyo wenye shukurani, hata sauti peke yake yenye kuchangamka mbele za Bwana ni shukurani. Haleluya. Lakini leo tunakuwa ni watu ambao tunashindwa kusogea mbele zake. Tumekuwa ni watu tunashindwa kufungua vinywa vyetu na kupaza sauti zetu kwa njia ya shukurani. Haimpendezi Mungu. Moyo wenye shukurani, hata sauti yako pekee Mungu anaitazama, Mungu anaiangalia. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Kwa hapa tunaenda si tu vitu, sauti. Sauti yako ipaze mbele zake. Paza sauti mbele za Bwana. Inua sauti yako. Kimwambia Baba asante. Kipaza mbele ya watu, kimwambia asante. Anasema nitakusifu mbele ya kusanyiko. Unataka kwenda kumsifu Mungu wapi watu wa Mungu? Unataka kwenda kumtangaza Mungu wapi? Sifu mahali hapa. Paza sauti ya shukurani. Kimwambia Bwana asante. Kimwambia Baba asante. Nimeendelea kuona neema yako. Nimeendelea kuona mkono wako. Nimerudi na paza sauti yangu mbele zako nikisema asante. Haleluya. Haleluya. Kwa tuwe ni watu tunamtolea Mungu sadaka hata kwa sauti zetu. Kwa sauti zetu peke yake. Tukisogea mbele zake, tukimwambia Baba asante. Baba asante. Nimeuona mkono wako. Asante, nimeona matendo yako. Asante, nimeona nguvu zako, upendo wako, kwa sauti za shukurani. Amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Bado sijaona sauti za shukurani. Tuko tukisema habari za sauti yenye shukurani, lakini adui bado amekamata vinywa, amekamata sauti, amekamata koo. Ni kwa nini watu wa Mungu? Ni kwa nini? Hebu ifike hatua, anza kuchukua hatua. Anza kuchukua hatua wewe mwenyewe binafsi. Hatua iko ndani ya mtu. Haleluya. Wanafunzi wake walipomwona Yesu akitembea juu ya maji, alimwambia Bwana, na mimi nataka kuja kama amuru njoo. Alianza kuchukua hatua ya kutembea juu ya maji. Kwa ile hatua Mungu ndio anayoitazama ya wewe kuanza kumtukuza yeye. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Sauti yenye shukurani. Sauti yenye shukurani, yenye kutamani, yenye kutamani kitu, yenye kutamani kuona imebarikiwa kupata kitu. Ndio Mungu anaitazama. Ndio Mungu anaiangalia. Ile roho ya uoga, roho za hofu, roho za mashaka, hebu zizamishe, ziondoe. Wiki mtumishi wa Mungu alikuwa yuko mahali hapa akiwa anasema tuma ule upepo wa kisulisuli ukaondoe. Pepo huo unakusanya kila takataka. Upepo unapokuja mahali hapa hauachi takataka yote, utaondoka na hizo takataka. Kwa hiyo ruhusu ile neema ya upepo wa kimbingu uende ukaondoe kila takataka ambayo wewe inakuyumbisha kuto kumwamini yeye, inakuyumbisha kuto kutoa sauti yako ya shukurani mbele zake. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Unapoitikia amina kutoka ndani ni shukurani, ni shukurani mbele za Bwana. Amen. Wewe unaposhindwa kusema, wewe unaposhindwa kumwimbia, atainua mawe atamsifu. Atainua watu tofauti watamwimbia. Kwa nini ukubali Mungu akupite? Kwa nini ukubali Mungu akuache ukiwa uko hapo? Kuna vitu vingine watu wa Mungu ni kuanza kusimama kwa imani na kwa tumaini jipya.
Amesema kwamba anaenda kubadilisha hatua mpya, zile hatua mpya katika maisha yetu.